Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, ni mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba ya aina yoyote. Nafikia mgonjwa, ima mgonjwa nafika ofisini kwangu inshallah. Inshallah ndugu zangu, tusife maskini, kwani tukifa maskini tumechagua wenyewe, wala tusiteseke na maradhi ima shida yoyote, kwani Mwenyezi Mungu katuwekea kila jambo na utatuzi wake inshallah na taratibu zake. Inshallah usikose kupata pete zangu za ajabu sana, viumbe wa kila aina ambao hawana masharti yoyote wala kafara zozote, na tunafanya kazi popote ulipo ndugu yangu, nchi yoyote, mkoa wowote, popote ulipo inshallah tunafanya kazi kwa namna yoyote ile ya kitaalamu. Pia tunaagiza popote, usikose kupata mafuta yangu ya An-Nuru inshallah. Inshallah ndugu yangu, leo nakuja kukupa maajabu ya mwami. Mwami, mwami, mwami ni nini? Mwami, mwami ni kitu gani? Yaani kwanza tujue mwami ni nini. Tunapofasiri dawa, ima tunapozungumzia vizimba, tuzungumze uhalisia wa kile tunachokizungumza. Tusiseme tu mwami ni kiboko. Mwami ni kitu gani? Kwa ufupi sana, kutokana na muda inshallah. Mwami ndio top. Mwami ndio raisi wa kitu husika, mfano kama mchwa, siafu na kadhalika. Yani ndio kama raisi wao. Sasa nadhani kwa ufupi huu utakuwa umeelewa mwami ni nini. Sasa mwami huyu ana faida gani kwenye elimu ya tiba? Mwami huyu ndugu zangu anaingia kwenye kila kazi unayojua wewe, nzuri na mbaya, isipokuwa tu ni kwa utaratibu maalum, vitu maalum na njia sahihi, na vitu viwe sahihi kwenye kitu unachokifanya, kwa sababu sio dawa za kichwa uje utolee uje utibie tumbo. Hapana, isipokuwa tu kuna taratibu ya uchanganyaji wa dawa maalum kwenye tiba sahihi kwenye ugonjwa maalum inshallah. Sasa mwami anaingia kwenye kazi nyingi sana. Leo nakupa maajabu moja tu, njia moja ya mwami, lakini ana njia nyingi sana, kila kazi anaingia. Nakupa kwenye mapenzi. Ukitaka wewe uwe top kwenye mapenzi, nitakupa kila njia unajua wewe nzuri na mbaya kwa kutumia mwami yoyote, awe wa mchwa, awe wa siafu na kadhalika. Ila leo nipo kwenye mapenzi. Ndugu yangu, usiteseke, chukua mwami sahihi. Unamuona kama huyu wangu, huyu ni mwami original. Nadhani mnamuona vizuri sana, ndo mwami huyu. Sio hadisi hadisi tu, kitu hakionekani. Huyu ndio mwami, yuko namna hii, ni mwami wa siafu, huyu ni mwami wa mchwa. Inshallah na wasiafu yupo, na mwami wa nyuki yupo. Nitakuonyesheni kwenye masomo yangu yote inshallah. Ukishachukua mwami huyu, kata kadogo sana, kidogo sana ndugu yangu, saga vizuri. Wangu nimemkausha vizuri sana kitaalamu, nadhani mnamuona alivyo. Sakata kadogo sana. Ukishakata kadogo ndugu yangu, chukua nyama kidogo sana, nyama ya kawaida. Ile nyama, vitu viwili tu ndugu yangu, viwili tu, utakuja kunikumbuka njia hii ya mapenzi. Mwami kidogo na nyama kidogo. Baada ya hapo, chukua na kale kasiafu, sababu huwa kuna siafu, kuna wale ule ududu wakubwa wanaomlinda huyu mwami. Bimaana chukua mwami, chukua kanyama kadogo, chukua na yule mdudu anayemlinda. Wapo wengi, mimi ninao hapa inshallah. Saga vizuri vitu hivi, nyama yache hivyo hivyo, ila mwami na kale naomlinda, saga upate unga. Kisha weka kwenye ile nyama ikiwa mbichi, funga vizuri na kakitambaa kadogo. Ndugu yangu, kama ni mwanamke, kabla hujaipika nyama hii, weka kwanza kule kwa babie shehele kule. Weka kwa babie shehele hata kwa muda wa siku moja, lala nayo. Na kama ni mwanamume, saga na nyama yote, anika, pata unga wake, paka kwa babu shehele kule. Ndugu yangu, lala nayo tena ukiwa umefunga na kitambaa chako. Nuiza wewe ni mwami, nataka mimi ndiwe fulani kwa fulani, nikimuingilia tu, kama ni ndoa ndugu yangu itadumu milele. Anilinde, anipende, anione ni kila kitu kama mwami, kama kadhalika, unanuia vyote ndugu yangu. Hii ni njia sahihi. Kisha baada ya hapo, chukua kama ni nyama, pika, mwekee mme wako.
Na kama ni mwanamume ikiwezekana weka kwenye chakula na kadhalika. Hata mwanamume weka kwenye chakula, ima ingine weka kwenye tendo la ndoa. Ndugu yangu, njia hii ni mujarabu ambayo haina kukwepesha. Inshallah. Ni Sheikh Igwe, napatikana jijini Mwanza.